Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Siku nilokuja kutembelea mimi jela, nikamwambia ndio. Kuna mtu yeyote labda anayefanana na mimi aloshawahi kuja kutembelea kule? Nikamwambia hamna. Je, mtu mweusi wa hapa South Africa yupo aloshawahi kuja kutembelea jela? Nikamwambia hamna. Nikamwambia sasa hilo ulijue, hilo ulijue. Wa South Africa utacheza nao yote mambo yote, lakini ukenda jela hakuna atakayekuja jela, kwa sababu wewe hapa sio kwenu.
Ulijua hamna mtu atakufuata,
Lakini ikiwa ni South Africa mwenyewe, ndugu zake watamfuata jela, lakini wewe hawezi kwa kufuata.
utamfuata.
Nikamwambia okay, Mr. Lee, I'm understanding you. You understanding me, Abdul? Nikamwambia yeah. Kaniambia okay. Nimenyamaza kimya, au tunakwenda zetu home kule Babu Seif mpaka tunafika home.
Mm.
Siku inayofuata ni Ijumaa, Friday.
Ijumaa.
Basi asubuhi mimi niliwahi kuamka mimi ile Ijumaa.
Mm.
Nikafanya mambo yangu, nikavuta nini, au sio bwana.
Mm.
Sasa kila ninavyokaa naona Mr. Lee mbona hatoki ndani?
Mm.
Maana nimeamka saa 12 ile.
Mm.
Mpaka nakuja saa 12:30 naona mbona Mr. Lee hatoki ndani. Kazunguka zunguka tena, mara naona saa 1 kasoro hii. Mbona hatoki ndani huyu? Vipi? Basi nikaingia zangu ndani, nikavuta kwanza, nikavuta, nikasema akija atanigongea hapa, nikavuta, au sio Babu Seif bwana.
Mm.
Naona kimya. Nikatoka zangu nje. Kafika saa 1:30 hiyo. Sasa nimetulia nje pale, naona anakuja gari ya mdogo wake Mr. Lee. Huyu jamaa bitozi ile mbaya naye. Kaja vivyo mpaka pale, kawapitia wale watoto wa shule. Huyo kaondoka nao. Akinaona Mr. Lee hajatoka ndani. Kuna nini leo? Naenda saa, nakimbilia saa 2. Nikasema haya, ngoja tuone. Mimi nikaingia zangu ndani, mle mle ndani sikuna store mule. Nikaenda nikachukua tools za kusafishia safishia garden. Katoka nikawa nasafisha safisha garden. Toa toa magugu yale. Safisha safisha ile garden. Nikasafisha yote pale nje. Babu Seif. Pako fresh nje pale. Hakuna magugu magugu yale yote nimeng'oa ng'oa. Nikachukua yale nikatia ndani ya dustbin. Mara yule mama akisambaa huyu wakikosa eti wakisambaa anaingia zake ndani.
Mm. Ah, umekumbuka samba wenzako ehe?
Anaingia ndani. Anaingia zake ndani yule mama. Anambia Abdul, today Kolani, today you never going working. Nikamwambia yeah, I don't know what is happening for Mr. Lee, man.
Mm.
Mr. Lee is still inside. Oh, he's still inside. Yeah. Tula menza kukelela man. Ndoni ya happen inside man. Kweli. Anambia tulia, nitakwambia.
Takwambia.
Ya kugonga huyo akafunguliwa akaingia ndani. Mimi nimesafisha pale nje. Nikaingia zangu ndani, yani ndani pia uani huko kuna garden pia nyingine. Nikaingia uani nako nikasafisha vizuri kule uani.
Mr. Lee hajaamka bado.
Mimi sijui kama kaamka wala hajaamka, maana yake hajatoka, hajanigongea mimi Babu Seif.
Mm.
Naona bwana. Basi akaingia yule dada yule akaenda kufanya kazi zake ndani huko. Sasa niko bustani ya uani kule nasafisha safisha, ndio yule dada akaja. Namuuliza vipi, anambia hey, Abdul, Mr. Lee today is sick man. He's sick, man. What kind of sick?
Mm.
Anambia Mr. Lee leo anaumwa.
Anaumwa.
Nikamuuliza anaumwa nini? Akaniambia mimi sijui bwana. Mimi mkewe tu Maimuna akaniambia mumewe anaumwa.
Anaumwa.
Alafu Maimuna kanambia, Abdul, unaambiwa usiende kokote, yani usitoe mguu wa nje hapa nyumbani. Mimi sikia Maimuna ameniambia umfazi wa Mr. Lee ankelela man, afuni we na uambile ng'apa man. Yule mama akikosa anambia, nimeambiwa na mke wa Mr. Lee kwamba wewe utakiwi kuondoka hapa, ubaki hapa hapa nyumbani.
Mm. Leo baki hapa hapa.
Nikamwambia haya. Basi huyo dada huyo akaingia zake ndani. Mimi nikafanya shughuli zangu pale, nikasafisha, nikarudi zangu ndani, nikawa nimetulia. Nikasema leo imekuwa weekend ya kupumzika ile, ngoja tuone. Basi nilikaa pale mpaka nikasinzia Babu Seif. Saa 7 ile, Allahu Akbar, siku ile nikaenda zangu msikitini, nikaenda zangu nikaswali. Kurudi naambiwa nikatengeneza unga, nikaanza kuvuta unga ndani. Kaona unga nuksi kweli, yani siku zote mimi navuta unga mara hizi mara mbili, navuta asubuhi, navuta jioni.
Mbili.
Lakini leo kutokana niko hapa hapa mtaani leo, yani saa 7 pia eti navuta unga. Nikija usiku tena nivute tena.
Tena.
Kaona unga nuksi Babu Seif, yani ukiwa huna la kufanya, unga nuksi sana. Basi nikavuta teri mbili nikaingia zangu ndani kule. Na vijikopo vyangu vya tuna fish vile. Nikachukua nyanya mle ndani nikatengeneza, nikamwaga vile kopo cha tuna fish, nikatoa dongo langu la size ile. Nikapeleka pwani. Kaona leo hapa hapatokeki leo hapa. Nitatoka hapa alafu nitakuja, pengine nitakuja kuitwa, au sio?
Mm.
Nitakuwa sipo, yani ina maana tayari nishakaidi nilichoambiwa. Alafu nishaambiwa kwamba Mr. Lee anaumwa.
Anaumwa.
Sasa nitakapotoka hapa, je, kutakotokea jambo jingine nahitajika itakuwaje? Kweli na mimi leo sitoki. Ikiwa mtu wangu wa karibu anaumwa, sasa nitoke niende wapi? Basi mimi Babu Seif siku ile ikaishia vile vile. Ikaishia vile vile. Babu Seif, ishia hapo bro.
Mm. Tuangalie kwanza muda gani huu? Ah, bado Ras Kajole, tuna dakika 20.
Ishia hapo Babu Seif.
Aha.
Basi siku ile pale nikaishia pale pale Babu Seif pale home.
Mwaga moto. Mm.
Haya. Mpaka nafika saa 2 usiku.
Mm.
Ile Mr. Lee ndo mimi nimekaa nje kwenye kibaraza, kuna kikuta nimekikalia hapo.
Mm.
Ndo namuona Mr. Lee sana toka ndani. Kama anakuja
Natoka ndani.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Bora, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
kupata hali ya hewa ya nje, ndo natoka ndani. Ananiona mimi nimekaa kwenye kikuta pale, akaniangalia wala hakuongea na mimi. Akawa anazunguka zunguka kwenye garden pale nje. Zunguka zunguka, akatembea barabarani, akaenda huko mpaka nyumba ngapi, akarudi tena akatembea huku. Wakuja tena mimi nimekaa pale pale juu ya ukuta pale, akaniangalia tu. Basi huyo akaingia zake ndani ya saa 2.
Ndani. Mm.
Basi saa 2 na mimi alipoingia ndani tu Babu Seif, na mimi nikaingia zangu ndani tena.
Ndani. Mm.
Kaenda zangu nikalala. Asubuhi ya pili ya Jumamosi nayo.
Mm.
Naona kimya.
Kimya.
Inafika saa 1:30 ndo Maimuna mke wa Mr.
Mm.
Lee ananiambia, Abdul, you must go Guestville shop there, man.
Mm. Mm.
Today you mustn't sit at home, man. Go to Guestville there. Basi naende duka la Guestville, sio mbali na hapo yani.
Mm.
Basi nikaingia zangu ndani, nikafanya mambo yangu kidogo, nikatoka na miguu pale, nikaenda zangu mpaka dukani.
Mm.
Guestville. Kule kuna wenyewe wapo wenye ile duka lao, lakini mimi naambiwa niende ku.
Mm.
Mimi nikaenda kule. Nilipofika kule, akasema hao hapa wapo wenye duka lao. Nikapanda mpaka juu kwenye ofisi ya Mr. Lee kule juu.
Mm.
Sasa nilipopanda kule juu sasa mimi ikawa ndo shughuli yangu nimeipeleka kule juu kule. Nikawa nasafisha sasa kule juu.
Mm.
Safisha safisha kule juu kote, nikasafisha vumbi mpaka kukawa Fresh kabisa.
Clear kabisa.
Nikasema hapa hata akija Jumatatu itakuwa hamna tati. Nikashuka chini,
Mm.
nikachukua kuna kistuli kimoja nikakiweka katika mlango wa kutoka store pale, nikakiweka kwa kando, nikaa nimetulia pale.
Mm.
Saa 4 hivi na kitu, unajua Jumamosi na saa 4 ile.
Mm.
Mara namuona yule kichaa mining bag yule.
Mm.
Kaja na msela wake mmoja, mtu mbili na mkewe.
Na mkewe.
Angalia hivi kwa mbali, namuona anakuja yule msela yule tata mpaka mle dukani.
Mm.
Wamefanya shughuli zao, yule mkewe akamshtua. Friend of Bunju man. Yule jamaa akainua sura, anambia, ah, away my bro man. Many time I'm coming here to the shop but no see you here. Anaambia muda mwingi mimi nakuja hapa dukani lakini sikuoni wewe.
Sikuoni.
Where are you my bro man? Basi alimwacha mkewe kule akaja huku nyuma huku.
Mm.
Akanikumbatia, vipi brother, mbona why I don't see you in the shop? Nikamwambia no, we got another shop Elsies River. Elsies River, yeah my bro man. You got another shop in Elsies River, so you working there in Elsies River, yeah. How my bro man? Be careful with the Elsies River. Elsies River, lot of the gangster there in Elsies River.
Anakwambia.
Anaambia ni unafanya kazi kule Elsies River, kuna magangster kibao kule. Kuwa mwangalifu Abdul. Nikamwambia don't worry my bro man. Anambia don't worry my bro. What say Jaina? Ananiuliza mimi sasa unasemaje? Unasemaje?
Unasemaje?
Nikamwambia greeting to Bunju for me man. Yeah, I must greeting Bunju for you. Yeah. Bunju every day man, coming mining bag man. I give the job for one of my brother's blood man. In the daytime we standing there on the door man. That brother selling drugs a lot man. For HKL man. Anaambia Bunju yuko na wale wajomba kule kwa wale ndugu yangu kwa Hard Living Kings, ana huyo jamaa anauza madawa kibao. Sasa Bunju anakaa pale mchana mlangoni. Nikamuuliza, bro, bro, you protect Bunju? Anaambia yeah, we must protect Bunju my bro. Bunju is our brothers. So why we mustn't protect him? We must protect Bunju. That is our responsibility to protect Bunju. Naambia sasa hilo ni jukumu letu si kumlinda Bunju. Akanambia taratibu, Abdul, you know Bunju is too clever my bro. Bunju is clever man. Himself is got a gun man. And you got gun? Nikamwambia no, me I don't have gun. And anasema Bunju ana bunduki, kwa hiyo Bunju clever.
Ana bunduki.
Anaambia na mimi na wewe unayo bunduki? Nikamwambia mimi sina bunduki. Anaambia don't worry my bro man. If you want a gun, come to me. Yani kama nitataka bunduki niende kwake, yani maana nayo hiyo bunduki.
Mm. Kwake.
Nikamwambia okay my bro. Anataka kuondoka, ananiita come man, come my bro man. Nikatoka naye mpaka nje, ananigia randi 100 yule msela. Kaitia mfukoni ile hela. Nikamwacha huyo akaenda zake kwenye gari mle. Mimi nikarudi zangu ndani.
Mm.
Narudi ndani, wale watu wa pale guest vile kwenye ile duka lile. Yuko dada mmoja amemsahau jina lake, alikuwa anavaa vaa miwani sana huyo dada.
Mm. Mm.
Na akivua miwani haoni.
Mm.
Nimemsahau jina lake Kaladi, lakini yuko Kaladi vile Kaladi mweusi.
Mm.
Narudi ndani, anambia Abdul, you got plenty brothers here in Cape Town. You come long time here. Nikamwambia no, I'm not coming long time. Anambia no, if you coming early you can have brothers like that man. And then Abdul, you are crook. You. Nikamwambia I'm not a crook man. If I'm crook, Mr. Lee never trust me.
Yaani kuku kwamba
Yani crook, yani mtu mmoja yani unayefanya vitu vya ndo crook yani.
ajabu ajabu yani.
Yule demu pale yule counter ananiambia mimi, nikamwambia mimi I'm not a crook man. If I'm crook, Mr. Lee never trust me.
Nikamwambia kama mimi ninafanya vitu vya ajabu ajabu, Mr. Lee hawezi kuniamini mimi. Akanambia is your luck. Yaani kwamba hii bahati yako hiyo.
Bahati yako.
Namwangalia nikaona huyu dada huyu ananifuatilia, ananichimba ni ile kiaina ile.
Anakuchimba ni.
Mimi nikamwacha na maongezi yake, nikarudi zangu nikawa nimekaa nyuma. Katulia tu pale nyuma na naangalia mle dukani. Maanake sio duka langu, sasa nimeambiwa nije tu ni kwa sababu nitakapokuwa nimekaa pale ina maana wale wengine wote wale hawatofanya vitu vya kijinga, kwa sababu wanajua wakifanya Mr. Lee atapata nini wanachofanya.
Unachofanya.
Ndio maana sababu ile Maimuna akanambia wewe nenda dukani hapo. Basi ile ilikuwa Jumamosi Babsefu. Basi ulikaa pale mpaka nafika saa 11 wanafunga duka.